Na wakazi wa eneo la Ol Donyo Sabuk wanalalamikia ukosefu wa daraja la kuwawezesha kuvuka mto Athi. Daraja hilo liliharibiwa na mafuriko mwezi mmoja uliopita. Wakazi hao wanasema kuwa wanalazimika kulipa shilingi 200 ili kuvushwa mto hadi wanapoelekea shuleni ama kwenye shughuli nyinginezo. Pia wanahofia usalama wao kwa sababu mto Athi tayari umejaa.
Sisi hutegemea mji wa Thika. Kangundo ni mbali, tuseme ukweli. Tumekuwa na hofu, mtu akakojeka hapa usiku, kweli atafika Kangundo?
Na barabara pia ni
Na barabara ni mbaya. Kwa hivyo sisi tumesema hatunyamazi, hii sio siasa. Hiki ni kilio. Kilio kwanza kwa Mungu, kilio pili kwa serikali yetu.
Kuvuka ni 100 shillings asubuhi na 100 shillings kurudi jioni, so unapata per day una spend more than 200. Aya, ukiwekwa pale kando ya mto bado utapanda motorbike ingine ya about 70 bob ikupeleke mahali unaenda, so unapata per day unaweza spend even na 300 shillings kwenda mahali tulikuwa tunaenda na 30 bob.
Kuna siku ile walienda shule na unfortunate boats zikaleta shida, wakalala the other side. That one is very dangerous. Niongee kwa our leaders, MCA, MP, governor, women representatives, even the president. Na waomba mtutengenezee barabara. Sisi tulipiga kura.